Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hivi usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako hadi kubonyeza hapo ndio jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibao unafahamu kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la tano msimu huu. Unafahamu wekundu wa Msimbazi wamekuwa na sio msimu mzuri tunaweza kusema kwa hivyo, kwa sababu sasa hivi wanashika nafasi ya pili wakiwa wameweza kuzidiwa takriban alama 13 na klabu ya Young African ambao wako kileleni wakiwa na alama zao 64, tofauti alama 13 ambazo wanachana hawa wawili hawa. Unafahamu kwamba Yanga anahitaji tu kupata alama tatu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo Simba nafasi ya kuchukua ama kutetea ubingwa wake ni mdogo sana kuliko inavyokadiriwa. Sasa unafahamu kwamba leo hii pia walikuwa uwanjani Simba Sports Club wakiweza kucheza nusu fainali ya kibabe zaidi pale jijini Mwanza, wakiweza kucheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, walipoweza kukutana dhidi ya watani wao, wanazungumzia Young African, mara mbili mfululizo wakiweza kutoka sare, lakini leo hii Simba Sports Club ameweza kuruhusu kuweza kufungwa bao 1-0. Bao pekee la Faisal Mtoto likaweza kumaliza dakika 90 za mwamuzi Arajiga zikiweza kutamatika, huku Simba akiweza kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Yanga anasubiri kuweza kumchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Azam. Mshindi atakayepatikana pale ndo atakwenda kucheza fainali. Sasa unaambiwa za ndani kabisa, na baada ya mchezo huu kuweza kutamatika, unaambiwa simu moja tu imeweza kupigwa kutoka uongozi wa juu ikiweza kusema kwamba mkataba na Pablo Martin Franco ndio umeweza kuishia hapo. Unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi wameweza kufikia maamuzi hayo ya kuweza kuachana na kocha wao, nazungumzia Pablo, kutokana na kitendo ambacho kimeweza kutokea. Kumbuka wameweza kupoteza makombe takriban matatu. Unazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika ambako waliweza kuondolewa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Orlando Pirates. Kombe lingine ni kombe la ligi kuu ya Tanzania bara ambalo mpaka sasa hivi dalili zinaonyesha asilimia zaidi ya 99 kwamba tayari wameshaweza kulipoteza. Kombe lingine ni kombe hili ambalo lilikuwa limeweza kubakia kama kombe la kuweza kufutia machozi, unaambiwa ndio kimeweza kumfanya Pablo Martin Franco aweze kufukuzwa ndani ya kikosi hicho cha mabingwa wa nchi. Unaambiwa Simba sasa hivi wako timu yao inashikiliwa na kocha Suleiman Matola, huku unaambiwa Pablo Martin Franco atakapoweza kutua ndani ya jiji la Dar es Salaam, basi ataweza kufungasha virago vyake na kurudi zake Uhispania. Kumbuka kocha Pablo Martin Franco aliweza kutoa wekundu wa Msimbazi akiweza kupokea kijiti kutoka kwa kocha hapa nazungumzia Didi Gomez ambaye aliweza naye kutimuliwa baada ya kuweza kuondolewa kwenye hatua ya awali kabisa ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hivyo akaweza kuchukua kijiti hicho kutoka kwa Gomez na Unazungumzia Pablo akaweza kupewa kijiti hicho huku akiweza kudaiwa kwamba ametoka kufundisha timu ya Real Madrid ya kule nchini Hispania, ambao leo hii Real Madrid wako na wenyewe uwanjani dhidi ya Liverpool, mchezo wa kombe la mabingwa barani Ulaya. Hapa nazungumzia UEFA Champions League. Kwa hiyo unaambiwa Pablo ndio bye bye. Utaweza kumwona tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiweza kufungasha vilago vyake na kurudi zake nyumbani kwao Hispania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani mashabiki wa klabu ya Simba walivyoendelea kutoa shinikizo la kocha wao kufukuzwa, unadhani Simba uongozi wa juu umefanya maamuzi sahihi kuweza kumfukuza kocha Pablo baada ya kuweza kupoteza mchezo wa dabi ya Kariakoo, nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup?